Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'du. Leo tumshukuru Mwenyezi Mungu tumekuja tena Masjidi Nur, japo dakika chache ni baina adhani na ikama. Tutabaruku hapa, kisha twende Masjidi Riyadh hapa hapa tutabaruku, kisha usiku tukatabaruku tena South Sea, na ikipatikana baada kabla tarawih twende mahala pangine, siku moja inga tupate kuenea. Na tumefurahi kwa msikiti umeamirika hapa katika Nairobi, katika majengo Pumwani ambapo kwamba ni msikiti ule huko na huu huko haitoshi msikiti. Na hapa ndio mahala pa kwanza palojengwa Nairobi. Asli ya Nairobi ni hapa, kisha ndio ikajengwa kule kule. Majumba makubwa ni baada ya huku, na hapa tumekuja wakati kama huu mdogo wal asri, wakati ambao kwamba tuelezane machache ya kuhusu mambo ya dini yetu, na hujui kile kitu gani kwa wakati kwa ni mdogo, lakini tuwahimiza Waislamu wa mtaa huu waubakishe huu mtaa na utisho wa Kiislamu, maanake mitaa hii ndio mitaa ya asili ya Uislamu. Kutoka huku mitaa yote ni ya huku, kina Pumwani, kina Pangani, kina Shauri Moyo, kina hili ni mitaa ambayo kwamba ina nuru, japo imetupwa pengine kiserikali na kinini, lakini kidini yataka tuamirishe. Na huu umeitwa Masjidi Nur. Nur ndicho kitu kikubwa kilikuweko katika dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifia mwenyewe kuwa ni nuru kwanza, Allahu nuru samawati wal ardh. Amemsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa nuru, kajaakum minallahi nurun wa kitabu, mbili vitu viwili, nur na kitabu. Amesifu Qur'ani kuwa ni nuru, amesifu elimu kuwa nuru, amesifu imani kuwa nuru. Waman kana mayitan fahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi dhulumati. Nur imesifiwa kila mahala. Waman lam yaj'al llahu lahu nuran fama lahu min nur. Mwenyezi Mungu kama hakupa nuru wewe huwezi kupata nuru. Kwa sababu hiyo elimu ni nuru, imani ni nuru, haki ni nuru. Na katika muujiza ya Qur'ani nuru haikutaja kwa jamii kabisa, imetaja kwa peke yake nuru basi. Hamuna ndani ya Qur'ani anwar, sababu nuru haigawanyiki. Nuru ile ile ya Mwenyezi Mungu ndio nuru ya Mtume, ndio nuru ya Qur'ani, ndio nuru ya ilmu, ndio ile ile moja kwa moja na ienea. Dhulumati ndio zimekuja nyingi sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda nuru. Allahumma jalli nuran fi yamini wa nuran fi shimali wa nuran amami wa nuran min fawqi wa nuran min Allahumma ja'alni nuran. Nuru panda kulia, kushoto, mbele, nyuma, juu, mi mwenyewe pia nijalie ni nuru. Yeye Mtume alitaka ajalie ni nuru. Nuru kitu gani? Ni kitu ambacho kwamba cha kuongoza njia ya haki ukaifikia. Basi nuru hakika ni mwangaza, lakini nuru hasa ipendeleo wao ni ile njia ya kufikia kwenye haki ndio yaitwa nuru. Njia ya kufikia katika batili inaitwa dhulma. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyahum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Mwenyezi Mungu ndio asimamia mambo Waislamu, huwatoa katika giza akapeleka kwenye nuru. Ama makafiri waliwao ni mataghuti, huwatoa wao katika nur wakarejeza katika kiza. Nur ni haki na kheri, na kheri ni nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia alkhairu kathirun wa qalilun fa'iluhu, kheri ni nyingi, wafanyaji ndio wachache. Na Qur'an ikatuambia ayuha alladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihuna. Rukuuni musjudu, maana swali ni sana. Katika kheri kubwa ni kuswali sana. Mtu akipenda kuswali sana una kheri.
Kuswali sana vipi? Kwanza utimize zile jamaa zote, usikosekane msikitini wakati wa jamaa. Usipende kuswali nyumbani. Wala usallaitum fi buyutikum kama yusalli hadha almutakhallif. Mtume sema leo mtakuwa na nyuta mswali majumbani kama huyu mpotofu anaoswali nyumbani, basi mtapotea. Mswali msikitini ili tuonekane nguvu yetu ya Kiislamu, ili tujue maslaha ya Uislamu. Swala ndio kitu cha kwanza, kisha baada yake ndio ibada nyingine. Kheri nyingine baada ya swala ni kufanya mambo ya kheri. Waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni kila jambo la kheri. Jambo la kheri ni jambo ambalo kwamba maslaha ya rejea watu wote. Jambo la shari ambalo kwamba la dhuru, kila jambo ambalo kwamba la dhuru laitwa shari, na kuna jambo ambalo kwamba linaita manfaa linaitwa kheri. Kheri ni sadaka, kheri ni kila ambapo kumsaidia mwenzako ni kheri, na kheri ni pepo pia. Ulaika lahumul khairat, wana kheri. Hapa sisi tuko msikitini tuongojea salatul asri. Katika sala zote hakuna sala bora kama salatul asri. Sala asri ni bora sana katika sala zote. Sala asri bora katika jamaa zote, jamaa alfajiri ni bora. Sala peke yake alasiri ndio bora, jamaa alfajiri ni bora. Mwenye kuacha salatul asri kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi tafutuhu al-asru fakannama utira ahlahu wa mala, ule ambaye kwamba alasiri hatoipata wakati wake, afadhali akose mali yake na watu wake nyumbani, afadhali apate hasara amalizikiwe, lakini alasiri haipate. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoemezwa katika vita vya Khandak akashindwa kwenye kuswali mpaka wakati ukatoka, basi bala Allahu butunahum au qulubahum naran, Mwenyezi Mungu aweze matumbo yao au nyoyo zao moto. Shaghaluna an salati lusta, wametushughulisha na sala ya alasiri. Alibanwa Mtume katika vita akahawezi kwenda mahala mpaka wakati wa alasiri ukatoka. Ulipotoka alisikitika sana, na wakati ule ilikuwa bado salatul khawf haijawekwa. Walipokuwa vita vingi na maadui ni wengi, ikawekwa salatul khawf. Salatul khawf maswali na huko na nyinyi muko katika shughuli yenu ile ile. Mtaweka vikundi vili, kundi kimoja imamu akirukua atamfuata mpaka sujudu, imamu kiinuka dakika nyingine wale watasimama, hawa rukuu wa sujudu, mpaka waswali wote ile swala na kusikana harasa. Na ile damu ya wakati ule haizingatii kuwa ni najisi, sababu ni damu ya kugombania haki. Salatul khofu hupigana kwa namna nyingi na hulindwa kisha, na ile vita vikiumana au jihadi ikiwa tayari, unaweza kuswali na wewe waendelea na jihadi, utashiria tu sasa na rukuu na huko fanya kazi yako, wapiga maadui wawaua, na huko waendelea na kazi yako. Pia katika wakati mwingine katika swala pia kumuokoa mtu, waweza kumuokoa na wewe swali, na waweza kuvunja swala ukaenda kumuokoa mtu. Wewe swali dirishani, wamuona mtoto mdogo hata kutubikia katika kisima, waweza kutoka ndani ya swala ukaenda kumuokoa. Wasali kumeshika moto, waweza kutoka na swala yako bila kuivunja ukaenda mahala hapana moto ukamaliza. Wasali wadaiwa na huna nafasi ya kujibu, ya kulipa ile deni, deni kubwa kabisa, waweza kushopoka kwenda kumalizia nyumbani swala. Ye ule ameingia mlangoni ukashopoka na swala yako ukaenda kumalizia nyumbani. Salatul khofu pia husaidia. Sababu yake ikiwa utavunja uswali mara upya si mbaya, lakini kama atakuendelea waweza kuendelea ukaenda kwa swali na zile harakati zote, badala kwa haraka tatu hubatilisha sala, siku ile hata haraka 300 hazibatilishi sala. Na sala la asri ni swala kubwa sana, ndio swala ambayo kwamba wanafiki hawapendi kuiswali, wanangojea mpaka lile jua karibia kuzama, waje wadone kama kuku, tap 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 tap, wamalize. Alama ya mnafiki katika sala, akiswali peke yake huwa na haraka sana, Dakika 2 tu atamaliza raka 4. Akiswalisha sala ya kusirisha huwa fupi, akiswalisha sala ya kujihirisha huwa mrefu. Hii pia katika alama. Amesahau ya kuwa swala ya dhuhuri ni mrefu kuliko isha, lakini maimamu wote wamefikiana isha ni mrefu kuliko dhuhuri, kwa sababu katika isha utapata spika, utapata kusikia mahadhi yako, usome mahadhi yako, tusadisu wa tahdhifu kama Sudesi kama Hudhaifi usome. Adhuhuri hakuna kusikiao, ni kinya kinya basi, popo popo popo, maliza utoke mbio. Lakini ukitaka swala mzuri, adhuhuri iwe mrefu kuliko isha au ziwe sawa. Alasri ndio naisha sawa sawa. Adhuhuri ni mrefu kuliko isha, alasri na isha ndio sawa sawa. Alfajiri ndio mrefu kushinda swala zote. Magharibi yatembea, kitakuwa mrefu kitakuwa fupi, yote iko, lakini mara nyingi magharibi iwe fupi. Huo ndio uimamu ambao kwamba waeleweka na wajuao kuswalisha. Kisha baada yake hakuna wakati wa hatari kama alasri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna mtu mbaya kama mwenye kula yamini la uongo baada al-asri. Ukaja kula yamini la uongo baada al-asri utadhurika. Sababu yake ndio watu wakupigania sana swala la asri iendelee na watu wasiache swala, na swala zote zina daraja yake, swala zote zina daraja yake. Na alama ya mumin ni kupenda swala. As-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din waman tarakaha faqad hadama ad-din. Nguzo ya dini ni swala. Mwenye kusimamisha swala amesimamisha dini, mwenye kuacha sala amevunda dini. Wanazuoni hawakusema jambo lote ukiliacha kwa ni kafiri isipokuwa swala. Kumekhalifiana ulama. Al-Imam Ahmad moja kwa moja, ukiacha sala ni kafiri, kwa kudharau, kwa kupinga. Imam Shafi akisema ukiacha sala kwa uvivu utatiwa adabu, hata kuuawa utauawa, lakini si kafiri. Ukiacha kukanusha utauawa na wewe ni kafiri. Abi Hanifa akisema kuuawa hakuna, utatiwa adabu tu uswali. Safari moja Al-Imam Ahmad alimwambia Imam Shafi yuko mwenye kuacha sala ni kafiri. Imam Shafi akamwambia, je, kitakusilimu afanye nini? Akamwambia apige shahada. Akamwambia hakukanusha shahada, atapiga shahada. Yeye ameacha sala, shahada likubali. Akamwambia aswali. Akamwambia kafiri hafai kuswali, ataswali vipi na kafiri? Imam Ahmad akashangaa hapo, lakini kwa hadithi alionazo akashangaa tu. Imam Shafi akaona nguvu, sababu mwenye kuacha swala kwa kukanusha huwa amekanusha dini. Ukiacha swala kasala kwa uvivu huwa kukanusha dini, na hakuna kitu kizito kwa watu wabaya kama swala. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiina, ni kitu kubwa sana. Ukimwambia mtu tuswali hushindwa sana sana. Wewe angalia safarini, gari itasimama mahala, nafasi iko, Waislamu ndani ya gari zaidi ya nusu, washuke wane tu au watano ndio kaswali. Na ukitaka kumuudhi dereva mwambie ndio kuswali, ukasirika kweli kweli. Bwana dereva, kidogo nakwenda kuswali ningojee. Oh, umemtukana vibaya sana. Swala nini bwana? Tena toa maneno mabaya, maneno ya kufuru. Swala nini bwana? Sisi tuna safari bwana. Musafiri kafir. Musafiri kafiri vipi? Musafiri mu'min. Hakuna mwenye imani kama musafiri. Atembea katika kudra ya Mwenyezi Mungu, atembea katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Hataki. Leo wamekuwa hawataki kuswali. Zamani madereva wetu walipokuwa na imani, ilikuwa siku ya Juma hawasafiri kabisa. Hakuna gari safirio Juma kwenda popote. Kisha walipopunguza imani yao, ikiwa husafiri, wakisimamisha mahala wakaswali Juma. Wataondoka kisikia mahala karibia Juma, ataambia jamani, tukaswalini Juma. Sasa kwamba wate bwana, tuangalie biashara bwana. Na watu hujazana ndani ya magari, hawajali kamwe Juma. Leo Waislamu walikuwa na ghera. Madereva na matajiri kwa lazima chunge swala. Tuseme kama pwani yetu ya Kenya au kama Tanzania, Waislamu ni wengi, hakuna basi yoyote safirio ila Waislamu ni wengi kuliko wasiokuwa Waislamu. Wakati wa swala wakashuka wote kuswali, watu 20 30, gari itaondoka? Haisubutu gari kuondoka, haiwezi gari kuwatupa watu msituni 20 30. Lakini ukisimamisha swala, Utashuka peke yako uswali, na wote wenye gari utakutukana, bwana swala za nini wewe? Ushekhe wako umezidi wewe bwana, twende bwana, utalipa. Inna Allaha ghafurur rahim. Akwambia inna Allaha ghafurur rahim, sawa. Nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Wape habari mbili ya kwa mimi husamehe sana na adhabu yangu ni kali. Kwa nini kushika msamaha usiogope adhabu ya Mwenyezi Mungu? Na hakuna kitu kubwa kama sala, lakini kwenye kusimamisha sala, na ndio Qur'ani ika aqama sala. Hakuna isoko kidogo, hata ikiwa musallina hombe alladhina hum ala salatihim daimun, alladhina hum ala salatihim yuhafidhuna, lakini ukombe aqama sala. Tena imekuja kwa tasrifi zote, aqama sala, yuqimu sala, aqamu sala, wa aqama sala, yuqimuna sala, aqimi sala, iqamu sala, kusarfa yote, kusimamisha sala. Maana kusimamisha sala nini? Maana mawili. Kwanza ile sala yenyewe isimame, urukuu sasa kurukuu. Watu wengi hawajui kurukuu, wanaweka mikono yao juu ya magoti, na kurukuu ni mpaka mkono wako kitanga kilekee magoti, ndio kurukuu. Wengine hata haifiki kamwe kusimamisha sala, wakisujudu pua haigusi, pua kitogusa na jaba haigusi. Vidole utaona watu wote wameweka juu au wameweka kwenye kucha, kwenye nyaa ndio inaweka. Na lazima butuni asabi, umirtu an asjuda ala sab'ati adhum, nimelazimishwa na Mwenyezi Mungu nisujudu kwa mifupa saba, pala uso, mikono, miguu, magoti yaambate. Watu waswali. Iqama sala ni kuisomea ile sala ikasimama ile sala. Kisha iqamu sala ni kuisimamisha sala. Usiswali kwa lengo, uswali daima, kila siku uswali na kila kipindi uswali. Sio ukaswali siku umefiliwa ukaenda msikitini kuswali, leo umefiliwa nikaenda kuswali. Umeswali siku kuna pilau ukaenda kuswali, nikitoswali ile pilau mimi nitaikosa. Umeswali kuna mtu nataka namtaka, umeswali kwa ajili ya mtu. Swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uwe na jambo lote na uwe dumu katika sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku anakufa na kabla ya kufa kwa muda alikuwa yeye asala asala sala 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 sala. Hata alipopotea nafahamu, alipoinuka kidogo, mmeswali? Auliza masahaba, kamba la, hukungoje wewe. Kamba muru Abubakrin falyusalli binnas, mwambie Abubakar aswalishe watu. Mtume alikuwa hamu yake ni swala tu, na swala leo imedharauliwa. Watu wengi hawaswali ila kwa lengo. Alhamdulillah, Ramadhani watu waswali wengi sana. Kuna swala ya Ramadhani mbali na kuna sala ya Mwenyezi Mungu mbali, kama kwamba Mungu wa Ramadhani na Mungu wa mala mchana wana tofauti. Mungu wa Ramadhani mkali sana, lakini Mungu wa mala mchana pole kabisa. Utaona watu swali Ramadhani, lakini kimalizika Ramadhani haugusi tena msikiti kabisa. Haya ndio maneno yangu machache nilopenda kuja kutabaruku hapa. Si kwa ajili ya nyinyi, kwa ajili sisi tuna darasa nyingine ya kaida ya riadha tangu ndani ya msikiti mpaka msikiti umevunjwa, na hapa tumeona tuje mapema tutabaruku kwa dakika 5 20, twende na pale. Twajua nyinyi na furaha yenu mpaka saa 11 hakuna matata, lakini hapa ni kupita kutabaruku tukawahi na pale, na inshallah taala kule tukija pale riadha tutapita na hapa dakika 5 10 ili tabaruku. Na walimu wengine ambao kwamba wako wapite kina khatati wasipatupe, sio nkija mimi na wao wamekuja, waje na wao kina Said Khitami kama wako wapite walimu sote inshallah taala. Tujaribu kupita pita Said Umar huko naye siku nyingine aje atupe maneno yake kwa lugha yake ya kijeshi pia idhuru, tutaisikiliza sisi tupate faida. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.